Nianzie mwanzo kabisa. Kitu ambacho nimekiona, uongozi upo wa aina nadhani kubwa mbili. Ni ule uongozi wa kuzaliwa, unazaliwa una kipaji hicho, na uongozi wa kujifunza. Sasa mimi sijui nimepata vyote, nadhani nimepata vyote, uongozi wa kuzaliwa na uongozi wa kujifunza. Uongozi wa kuzaliwa, Mungu anakujalia tu, unapokuwa miongoni mwa wenzako utajitokeza, watakuhitaji uongoze, hata kama ni kuimba nyimbo, hata kama ni kucheza ngoma, vyote hivyo utaongoza tu, utakuwa ni mtu unategemewa. Lakini pia wa kuzaliwa unakuta unaimarishwa zaidi na malezi, ya kwamba ukipata vipaji hivi, lakini pia uwe na wazazi ambao wanatambua kwamba una vipaji hivyo, wasikudumaze. Ukitaka kuzungumza kwa sauti, mwanamke hazungumzi hivyo, we Mhaya, haya ndio kabila zetu hizo. Usipige kelele, wanawake hawapigi kelele. Na Wamasai nao nimewakuta ni hivyo. Wanawake wa Kimasai mbele ya wanaume hawasimami, kama anatoa hoja lazima apige magoti ndiye azungumze. Sasa hivi baada ya Beijing nadhani tunasema achaneni na haya mambo ya kupiga piga magoti, lakini ilikuwa ndivyo ilivyo. Sasa ukilelewa kwa vipaji vyako hivi, kupelekwa mbele na wazazi wako, majirani zako, alafu pia ukapata nafasi ya kuishi ndani ya jamii ambapo pia kuna viongozi hata wanawake. Mimi leo tu nilikuwa nazungumza na mdogo wangu anayenifuata, tukajikumbusha, alikuwa ananipa hongera kwa miaka hiyo mingi. Nikamwambia, bwana, mimi unajua kumbe mambo tuliokuwa tunaona kwa mama tuliokuwa namtajia wanawake pale kijijini kwa fulani fulani, kumbe bwana yanasaidia. Tumejifunza. Akasema mimi nimejifunza sana. Na yeye akataja wakina mama wa hapo kijijini, akasema uwezo wa mama fulani wa kujitegemea. Alikuwa anajitegemea, anatengeneza pombe, anauza, anasomesha wanaye. Nikasema mimi kwa kweli huwa naamini maafisa wa kiume wangejua, wengi wamesomeshwa na gongo, na leo hii wanapiga vita gongo badala ya kuwasaidia wapika gongo kuliimarisha liwe zuri zaidi. Kwa hiyo tumezungumza, nikakumbuka kumbe uongozi mwingine tumeupata kutoka kwa kina mama kijijini tulioishi nao. Ukiishi katika jamii ya namna hiyo pia inakuimarisha, kwa sababu hapo zaidi ya vipaji ulivyo navyo pia unapata kujifunza kutokana maarifa kutokana na wanawake viongozi katika ngazi hiyo ya chini kabisa. Lakini sasa elimu ya kawaida na yenyewe inatuongezea uwezo. Hiyo ni namna moja ya uongozi ambao unazaliwa nao, lakini pia unaongezewa mazingira unamoishi. Lakini aina nyingine ya uongozi ni ile ya kujifunza. Kwa mfano, nilipokuwa rais wa bunge la Afrika, hakujawahi kuwa na bunge la namna hiyo. Sasa unafanyaje? Lazima tu hapo ujifunze, uanze kusema bunge la Ulaya ambalo lina majimbo ya nchi za Ulaya wanafanyaje? Usione aibu kujifunza. Kwa hiyo pia kama hivyo nilijifunza katika mabunge mpaka ya Latin America, mpaka mabunge ya mabara mengine.
Ili niweze kujua namna ya kuendesha bunge ambalo ni la Afrika. Sasa hapo sasa unaongoza kwa sababu umetafuta maarifa, umejifunza maarifa. Na kwa uongozi wa namna hiyo mara nyingi unatokea kwa kuchaguliwa au kwa kuteuliwa. Na ukitaka kututumuka na uongozi wa namna hiyo, mara nyingi utashindwa kwa sababu huna ujuzi. Kwa hiyo usipotaka kuwa mtu ambaye ni mtu mnyenyekevu, ukafikiria unajua kila kitu, kumbe bunge kama la Afrika wale waliomo nao walishakuwa wabunge kama wewe ulivyo. Kwa hiyo lazima usikilize techniques ambazo zitakusaidia kuongoza vizuri zaidi, kujifunza sheria za bunge la aina hiyo, ili angalau uonekane unajua. Hakuna kitu kibaya kama kiongozi kuonekana mpumbavu. Ukionekana kiongozi mzima, wewe ndio tena unahangaika, unavuruga, unayakoroga. Kwa hiyo kila mara kiongozi lazima ukae mahali ambapo, hasa huu uongozi wa kujifunza, ambapo wewe unajua, na kama hujui unajifunza kwa namna ambayo haikufanyi ukaonekana mpumbavu. Kwa hiyo huo uongozi wa aina mbili. Sasa katika msururu wangu wa uongozi nimepitia yote mawili, ule uongozi wa kuzaliwa na uongozi wa kujifunza kutoka kwa watu wengine.